Matumaini yangu kwamba utakuwa ni mzima tena buheri wa afya, wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Bana, wacha tuendelee kuomboleza kifo cha hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, huku akiwa yupo Zanzibari kwa ajili ya kuweza kuagwa pale katika nchi ya Zanzibari. Basi niseme tu pia tunaendelea kumkumbuka, tunaendelea kumwenzi, lakini pia siku ya kesho tutapata pia kushuhudia akielekea kule Mwanza, lakini pia Alhamisi Chato and then Ijumaa ataenda kupumzishwa. Basi tukiachana na hayo, nipo pale Simba Sport Club ambapo MO Dewji ameweza kutamani sana mkataba wa Man United. Amutamani vipi? Wa Simba umekaa vipi? Yote kwa yote utayapata kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Hamisi. Ipo hivi, mkataba mpya wa udhamini wa jezi ambao klabu ya Manchester United imesaini na TeamViewer umemfanya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sport Club Bwana Mohamed Dewji kuzungumza akionyesha matamanio ya kupata mkataba kama huo, kwani ule wa sasa kati yao na SportPesa hauipi klabu hiyo hata 1%. Manchester United imekubali mkataba wa udhamini wa jezi wenye thamani ya dola milioni 305 kwa miaka 5. Simba haipati angalau 1% ya kiasi hicho kutoka SportPesa. Muda utafika na kuangalia faida nzuri. Simba kwa sasa ina udhamini wa SportPesa baada ya kusaini mkataba wa shilingi bilioni 4.96 mwezi Mei mwaka 2017. Pamoja na kwamba mkataba huo haukuwa wazi sana kwa umma kuhusu udhamini wa jezi, uligusa pia mambo mbalimbali ya maendeleo ya klabu hiyo. Mkataba uliitaka kila mwaka SportPesa kuipatia Simba zaidi ya shilingi milioni 800 huku mwaka wa mwisho wa mkataba ikipokea bilioni 1 na milioni 80. Na iwapo itashinda klabu bingwa Afrika, SportPesa ingeitengea Simba shilingi milioni 250 za ubingwa kama ilivyoipatia shilingi milioni 100 kwa kuchukua ubingwa Tanzania msimu uliopita. Anaandika MO Dewji kupitia Twitter ambapo ameweza kutweet, amesema kwamba Manchester United has agreed to dollar 305 million sheets sports sponsorship contract for 5 years. Simba Sport Club does not give even 1% of that with SportPesa. Time has come to look out for better pleasure. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika kwamba Manchester United imeweza kukubali udhamini wa jezi wenye thamani ya shilingi wa dola milioni 305 kwa miaka 5. Simba haipati angalau hata 1% kiasi hicho kutoka SportPesa. Muda utafika na wataangalia faida nzuri itakuwa ni hipi. Hiyo ndio kauli ambayo ameweza kuidondosha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mdhamini wa Simba Sport Club Bwana Mohamed Dewji ameweza kufunguka kuhusiana na sakata zima hilo. Ameweza kutamani yani Simba kwa SportPesa hawakutii hata angalau basi ile kiasi cha dola basi cha 1% mbele ya Manchester United. MO Dewji anataka kufanya kitu na anasema muda ukifika basi watajua ni nini hasa cha kufanya. Nikwambie tu kwamba kama ameshaona mbali hivyo basi kuna kitu ambacho kitatokea. Pia usishangae kuona kwamba Simba Sport Club amevunja mkataba mbele ya SportPesa. Bana, mimi niseme tu kwamba nitakuwa sina la ziada kwa siku hii hapa ya leo, na nikushukuru ambao unaendelea kuifuatilia Dream Online TV, lakini nikusihi tu kwamba tuendelee kupeana nguvu, tuendelee kuombeana, tuendelee kusapotiana kipindi hichi kigumu cha majonzi katika taifa letu la Tanzania mpaka pale tutakapotamatisha siku zetu 21 tangu tu alipototoka baba yetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli Machi 17 na ataenda kupumzika Machi 26. Tuseme tu rest in soul our best president Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Aendelee kupumzika kwa amani, endelea kuifuatilia Dream Online TV. Naitwa Sports Lady Rehema Hamis.